Senator, mi nilikujua through Susan Kihika for sure, na nilikupea kura through Susan Kihika. Susan Kihika unasema ni mbaya na alikuwa senator akakuwa governor, hatujaona ubaya yake. Kwa hivyo anitaka nani huyo senator huyo wenyu? Keroche. Hebu tuheshimu gavana wetu. Yende
Sana. Ana right ya ku have sex, ana right ya kuzaa. Hatukumchagua akae ba, hatukumchagua akae ba kama Keroche. Mimi kama Keroche, mimi nilikuchagua kura, lakini sijai kuona na kuonea kwa TV. Nilikuchagua nikuone kwa TV na wanaume. Una kwa mabaa huko kuwaua watoto watu na pombe. Wachana na Madam Susan Kihika, bado ni msichana mdogo na tutazaa. Hata mimi nina mimba tena after hii tena nina ingine na ninaenda nikisia kuzaa Amerika ndazaa.
My name is Veronica Thuku, a Gen Z in Nakuru and a youth leader in Nakuru. We women and young citizens of Nakuru County, all religious leaders and women, are condemning the utterance of Senator Tabitha Keroche regarding the working and achievement of Her Excellency Susan Kihika. It has come to our attention with utter disgust that the utterance by the Senator of Nakuru County, the Honorable Tabitha Karanja Keroche. While we recognize her responsibility and roles as enriched in the constituency of Kenya, hence to represent the interest of Nakuru counties and their governments, participate in lawmaking by considering, debating, and approving bills concerning counties, determine allocation of natural revenue among the counties. We have to agree that Senator Tabitha has failed in all her responsibilities, considering that she is the deputy majority leader. Her leadership qualities within the government, in parliament, as well the anchor of devolution, have been nothing but dismal. We wish to highlight the following and prove that she's just gaslighting and engaging in media cosmetic, while deep down she isn't aware the shame and that she has been displaying among the electors of Nakuru County. Giving birth by a leader has never been a crime. Madam Susan, being a woman, has motherly instinct and she's not exempt from childbearing. Who has castigated male leaders who have been children in leadership position? Governor Susan is not an exception. Her Excellency Madam Susan is entitled to maternity leave as enriched in Section 29 of the Employment Act 207, which states female employees are entitled to 3 months calendar days of the maternity leave. The senator appointed sub-county coordinator to assist her in expanding her hatred, hurtful propaganda and untruth to the governor. Funny enough, all the 11 coordinators are male, while she's making lawmaker, whom we are looking forward to assist in passing law to ensure there is two-third gender role in all appointment and employment. She's the first to break the rule that demonstrates that she's an enemy of the women of Nakuru County. There have been reported cases of her harassing her office, domestic and even her parliamentary staff. This is the public domain and she needs to shape up as soon as possible. The senator is already campaigning to be governor of Nakuru County in the pretext of holding the governor to accountability, while she's known as tax fraud and a failure in the management of her business and family. How will she have the guts, the capability and professional ability to manage a great county like Nakuru City? Senator Tabitha is engaging in transitional politics. She's harassing the governor. She's not even being an opportunity. She's not even has not been given an opportunity to harass the county executive for tenders and protection fees. This has negated her roles to ensure that Nakuru County and by her extension other counties receive more allocation from the national government for service delivery to the citizens. Achievement of Governor Susan Kihika within 2.5 years in the office. Subukia Level 4 Hospital, 99% complete. Governor Susan Kihika started from scratch. Imarisha Barabara has a success story ongoing in all wards. Kiptangwanyi Maternity Wing fully equipped, partnership between the county government and World Vision. Umoja Water Project in Visoi Ward, complete project worth 54 million. Rehabilitation of Lions Gardens, fully funded by county government, Biashara Ward. Revival of Pyrethrum farming in Kuresoi and South, Kuresoi North and South.
She launched and distributed bursary amounting to 440 million to all learners in secondary schools in Nakuru. She initiated the cooperative revolving funds amounting to 50 million and county enterprise fund 50 million too. Uji program feeding all ECD centers on Nakuru, benefiting 65,000 kids in the whole of Nakuru County. Constructions of ECD centers in all wards have increased from 1,003 to 10,058. Capitation funds to all vocational training college and TVET students, the governor is giving 30K per learner. Signed by Women of Nakuru County, Young Persons of Nakuru County, Gen Zs of Nakuru County. Asanteni.
Kwa majina naitwa Ann Mwithaga, kiongozi kutoka Nakuru County, Nakuru Town East. And again I'm a leader kwa county yote pia. We also have a foundation where tunapatia wasichana pads, etc. My words are this. Senator Keroche, umetuzoea. Umetuzoea kabisa. Kila saa ukisimama mahali ni kushinda ukitukana governor. Kuko na county assembly. Mahali kiti yako iko. Unafaa uende hapo ushikane na viongozi wenzako, muangalie maneno ya oversight. Tujue pesa ya Nakuru inafanyika aje. Wewe mwenyewe unafaa saizi ungekuwa ulituongezea pesa, ulikuwa wa kwanza kukataa pesa iongezewe Nakuru ilete maendeleo. Eh? Devolution ilikuwa imeletwa hapo itusaidie. Wewe ndio unakataa pesa irudi Nakuru. Wewe. Alafu wewe ndio wa kwanza kwenda kupigana na gavana mwenyewe anakuja anatupatia basari watoto wetu wanasoma. Eh? Hawa mama saizi kuko na madawa ziko kwa hospitali. Hizo vitu zote wewe unasahau, kazi yako tu ni kelele kelele ukitafuta kiti ya ugavana. 2027 ijafika. 2027 ijafika. So hii kiherehere yako yote wachana nayo. Fanya kazi yako ama uende Keroche uuze pombe. Wewe mama Pima wacha kutupima. Mama Pima wacha kutupima. Fanya kazi yako. Another thing, wewe unatuona sisi ni wajinga. Wewe ni wa kwanza kukashifu gavana akienda kuzaa. Unajifanya ati hukujua alienda maternity. Ulijua kabisa alikuwa maternity na unasimama mbele ya TV bila adabu, bila aibu. Unasema ati hujui alikuwa ati ameenda wapi, ati amepotea. You already knew alienda maternity. Wacha hypocrisy, Keroche. Wacha hypocrisy. Sisi si watoto wako ati wajinga. Sisi ni watu wazima. Hata kama watu ni wengine hapa ni majenzi, tulipiga kura. Tukakupigia tukifikiria wewe ni mama uko na akili mzuri. Kumbe umekuja wewe, kazi ni kuchokora chokora wengine. Tuheshimiane. Another thing, mzee wako alipogonjeka, we mwenyewe ulimchukua ukampeleka UK. Huko hakukuwa na PGH? Hakukuwa na PGH? Hakukuwa na level hizi hospitali zingine? So kila saa wewe kazi yako tu ni kutafuta gavana, utagonga gavana saa ngapi, gavana nini? Ukishindwa kusingizi gavana, ukishindwa kupata mtu gavana. Wewe tuachishe bangi.
Tuachishe bangi.
Okay, kwa majina naitwa Daisy Achieng, mkazi wa Nakuru, kiongozi pia wa Nakuru County. Tumekuwa disappointed sana na maybe some of our member of leaders. Leaders wetu tunashangaa. Tuliwachagua watufanyie kazi. Saa hizi ni vita kila kona. Keroche, mimi kama kiongozi wa Nakuru siwezi kukuambia huyu ni nani, sikujui. Na Nakuru hatumjui ama tunamjua? Wanawake wa Nakuru hatukujui. Tumeungana hapa kulingana na dini, tumeungana hapa kulingana na viongozi leaders wa kila section. Tumeungana hapa wamama wa mtaani, tuko na Akorino, tuko na watu wa Legio Maria, tuko na watu wa Roho, tuko na Muslims na tuko na watu wa Catholic. Wote tumeungana hapo tukisikia uchungu. Kwa nini unaanika mama mwenzako akienda kuzaa? Na Nakuru mama aliacha kazi ikiendelea vizuri. Sisi wenyewe hatu complain. Mama, kila saa tunakuona kwa media. Kwa media ukiongea ukiwa na wanaume wawili kando yako. Mbona huwezi ita kina mama usikie kilio ya kina mama? Haujui mambo ya kina mama. Kina mama tunakulia kila mahali. Gavana Kihika amekuwa akitusupport sisi kama kina mama. Na sisi ni high time tusimame na mama. So mambo ya kuenda kwa mahoteli kusema Gavana Susan Kihika this that, hapana, tumekataa. Tuko na county assembly na hiyo county assembly iko na kiti yako, haukanyagi huko. Unaenda kubweka huko mbali kama umbo wenye iko njaa. Hiyo naye tumekataa. Kama utakuwa unaturepresent, kama utakuwa unaturepresent kwa hoteli, hiyo naye pia tumekataa. Shida za Nakuru kuja public participation usikie. Usirepresent your personal interest. Kuja urepresent Nakuru. Usikie Nakuru inasema nini. Si personal interest unaenda kwa kila hoteli kukaa na wanaume wawili kando yako. Hiyo tumekataa. Wacha mama azae. Kihika watu wanashika mimba baada ya miezi 9. Ukizaa tena Uko na ruhusa ya kushika miezi 9 ingine. Sisi kama wakazi wa Nakuru tutakupatia maternity leave. Na hiyo yote tunasema Keroche must go. Keroche must go.
Ende, Susan must go. Ah, oi, Keroche must go. Kwa majina naitwa Priscilla Ayoti, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Na mimi nilipigia Senator kura Susan Kihika kura. Nilichagua kama wanawake ambayo watakuwa na sedi na sisi. Na mwanamke lazima hazae. Na tulimchagua Madam Susan Kihika kwa sababu ni msichana mdogo sana. Ana right ya ku have sex, ana right ya kuzaa. Hatukumchagua akae ba. Hatukumchagua akae ba kama Keroche. Mimi kama Keroche mimi nilikuchagua kura lakini sijai kuona na kuonea kwa TV. Nilikuchagua nikuone kwa TV na wanaume. Una kwa mabaa huko kuwaua watoto watu na pombe. Wachana na Madam Susan Kihika, bado ni msichana mdogo na tutazaa. Hata mimi nina mimba tena after hii tena nina ingine na ninaenda nikisikia kuzaa Amerika ndazaa. Nikisikia kuzaa Burundi kuna vita nitazaa.
Must go. Keroche must go. Kwa majina naitwa Jane Wangoi, mkaaji wa Nakuru. Mimi nashangaa sana na Madam Keroche kwa sababu wewe ukiwa mwanamke unapiga mwanamke mwenzako ili hali pia una kizazi. Ama Keroche ni tasa, juu hataki watu wazae watoto, ama unataka nini Keroche? Juu mimi sioni maana yako kupiga mwanamke mwenzako, kwani kuzaa ni laana? Wewe kama hutaki kushika mimba au wanaume wenye unakuwa nao, shika mmoja umpe mimba basi azae. Pea wanaume mimba kama hutaki wanawake wazae. Juu kazi yako ni kutembea na wanaume, shika mwanaume mmoja Madam Keroche, umpe mimba akuzalie. Wewe Keroche unafaa uende upotee kama upepo. Uende, Keroche must go.
Kwa majina naitwa Otindi, sitasema hiyo ingine. Mimi senator, mimi nilikujua through Susan Kihika for sure. Na nilikupea kura through Susan Kihika. Susan Kihika unasema ni mbaya na alikuwa senator akakuwa governor. Hatujaona ubaya yake. Kwa hivyo anitaka nani huyo senator huyo wenyu? Keroche. Hebu tuheshimu gavana wetu. Yeye ndiye alituma tukakujua, tulikupe kura blindly. We were blind tukakupe kura. Na tukujui mpaka sahi, hujui mpaka Kivumbini ni wapi, watu mtoto wetu alipotea huku, hatukusikia hata sauti yako. Na wewe ni kukaa kwa hoteli na wanaume. Hebu jaribu kutembea na wanawake please. We will give you advice. We will give you some advice. Wachana na Susan Kihika please. Uache moshene. Keroche is chini chini. Keroche chini chini. Keroche chini chini. Keroche chini chini. Kihika juu juu. Kihika juu juu. Na nimemaliza.
Okay, kwa majina naitwa Mariam aka Fullblood the Survivor. Mimi kama mkaaji wa Nakuru County, sisi wamama hatuna furaha kwa sababu tulichagua wamama wakalie hiyo kiti wakiwa Nakuru Girls, na tuliwachagua tukijua ya kwamba wataleta maendeleo kwetu huku Nakuru. Mimi ile kitu nataka kuambia Nakuru Girls, mupendane, kwa sababu miaka ingine inakuja tukiendelea hivyo hakuna mwanamke atakubaliwa kukalia kiti. Wamama tunasema aje? Tuheshimiane. Na ninaomba wamama tuheshimiane kwa sababu kupata mimba si hatia, na kwa watu wengi wamechaguliwa wakiwa wadogo. Kwa hivyo mtu akisikia kuzaa azae. Hata mimi nikisikia kuzaa nizae. Wamama oye! Wamama oye! Tuzae ama tusizae?